Haya, kwa wale ambao mlikuwa mnahitaji dawa ambayo mliniandikia jumbe tofauti tofauti kwamba mnahitaji dawa ya kuweza kuolewa, hii hapa. Bwana, hii dawa kazi yake au miujiza yake ni ya chap kwa haraka. Maana unaweza ukasema chap kwa haraka kivipi? Kwa sababu inawezekanaga au inakutokeaga mara nyingi. Unaweza kukuta mwanamke upo katika familia kwa muda mrefu, una miaka 20, 10 na 30 huko, haujawahi kuolewa hata siku moja. Unachumbiwa, mwisho wa siku inaishia hivyo hivyo, hakuna kuolewa. Inakuwa ni hatari sana. Lakini sasa dawa kiboko hii hapa nimewaletea. Hii hapa inachotakiwa ni kunisikiliza tu na kuweza kuitumia kabisa kama jinsi nitavyokuelekeza ili uweze kuolewa kwa haraka. Kwa wewe ambao unahitaji kuolewa, hii dawa inakusababishia wewe uweze kuolewa kwa haraka. Karibu sana. Kwa wale ambao ni wanafamilia wa chaneli yenu pendwa kabisa hii hapa ya KBTV, mimi niwaambie tu endeleeni kuenjoy sana, na wale ambao mmeniandikia comment kuhusiana na dawa ambayo mnahitaji ndio hii hapa nimeshapatikana. Kwa hiyo niwakaribisha sana pia na wale ambao ndio mnajiunga kwa mara ya kwanza, karibuni mno. Hii ni kwa faida yako. Kujiunga nasi ni rahisi mno, haina gharama yoyote. Ni kubonyeza subscribe na alama ya kengele, hapo tayari unakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Kwa sababu unapojiunga nasi, unapobonyeza subscribe pamoja na alama ya kengele, hapo tayari unakuwa mwanafamilia kabisa wa ndani wa chaneli hii hapa. Pale tu tunapo upload video yako mpya kabisa au video nzuri yenye mafunzo na mafanikio makubwa kama hii, unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia video yako na unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia kile ambacho unahitaji. Pia naruhusu kucomment, unaweza ukacomment kile ambacho unahitaji ama una tatizo ambalo unahitaji ufumbuzi, unaweza ukacomment hapo chini, bana mimi nahitaji dawa ya kitu fulani, basi haraka upesi taweza kukutafutia na kuweza kukuletea na nikakuelekeza kwa uzuri kabisa na ukaweza kufanikiwa kwa muda mfupi sana. Bana, hii hapa ni dawa kama nilivyoeleza hapo awali ya ile ambayo nilikwambia kwa wale ambao wanahitaji kuolewa. Huenda hujawahi kuolewa kabisa ama uliwashawahi kuolewa ukaachika na hauna bahati tena ya kupata mume, lakini hii hapa dawa ni kiboko. Hii ni chap kwa haraka, na vile vile we mwenyewe unaweza ukanishukuru siku nyingine, au hata kwenye comment hapo naweza nikazipokea shukrani zako. Karibu sana niweze kuelezea. Kama mnavyoona, huu hapa ni mtulatula. Huu mtulatula una majina mengi, kuna wengine huita kilugha chao, kuna wengine huweza kuita Kiswahili, lakini mimi nafahamu kwa majina mawili ambaye ni mtulatula ama mndulele. Bana, mndulele huu una kazi nyingi sana, lakini leo sihitaji kuelezea hizi zingine. Kuna zingine ambazo nishai kuzielezea huko nyuma, unachanganya changanya na vitu gani huko, unajitibu maradhi fulani au unapata kitu fulani, lakini leo lengo la hapa ni kutengeneza dawa ya wewe ambao unahitaji mume uweze kuolewa haraka. Bana, kama unavyoona haya ni maua ya mtulatula. Haya maua kazi yake ni nzuri sana, kwa sababu wengine huacha kuolewa kwa sababu ya wivu wa ndugu, jirani na kadhalika, na uchawi ambavyo vinaweza vikafanyika ili wewe usiweze kupata mume. Lakini sasa hii kazi ya mtulatula, hii maua yake hii ni kufanya kuweza kukung'arisha wewe na kutoa ile nuksi ambayo ulikuwa naye inayokufanya usiolewe. Sasa hii hapa ina kichanganyio chake, lakini haina pilika pilika nyingi sana. Hii hapa unachanganya tu miti miwili, aina mbili au mimea miwili, na unaweza kupata kabisa hii tiba na ukatibika vizuri sana na ukao mzuri sana, basi na ukaweza kupata mafanikio chap kwa haraka. Kwa hiyo haya maua unayachuma, na ukishayachuma kama hivi, na unaweza ukayakusanya kwa wingi yakiwa mabichi hivi hivi, unatafuta kinu. Basi kinu, kuna vinu vile vidogo kabisa vya kutwangia, hata kama ukiwa nacho kikubwa sio mbaya, lakini lengo la hapa ni kuweza kuyatwanga twanga. Basi ukitwanga twanga haya maua ya mtulatula, ukishamaliza kuyatwanga twanga, unatakiwa uweze kubalansia kadri utakavyokusanya, yani uweze kuogea kwa siku tatu. Ukisha ogea kwa siku tatu haya majani ambaye ni ya mtulatula, yani sorry, haya maua ambaye ni ya mtulatula, unatakiwa uogee kwa siku tatu. Alafu samahani, nitaka kusahau, unatakiwa usichume yale yaliyokauka, uchume yale ambaye unaona ndo yamechanua tu yametoka, wala usiweze kutumia yale ambaye yamenyauka yakasinyaa, uchukue yale ambaye yamechanua. Basi ukiweza kuogea kwa siku tatu, basi kama ulikuwa na nuksi ama uchawi ambao ulikuwa unasababisha uso wako uonekane mweusi usiweze kuolewa, itakuwa imeishatoa tayari.
Tayari sasa ni kuweza kutumia tena dawa nyingine ambayo ni kichanganyio chake ili uweze sasa kuweza kuolewa. Hiyo dawa nyingine hauchanganyi na hauruhusiwi kuchanganya. Hiyo dawa ukishamaliza kuogea haya maua ya mtulatula, basi unatafuta maua kama haya ambayo yanaonekana au ambayo yataonekana hapo mbeleni, ambayo ni maua ya mboga. Boga nadhani kila mmoja anajua boga. Boga pia lina siri kubwa sana kuanzia mizizi yake hadi maua yenyewe. Lakini hata hivyo ndio nakuonyesha sasa dawa nyingine ambayo utakayotumia baada ya kutumia kuogea mtulatula, basi unaogea tena maua ya maboga. Haya maua ya maboga bana, nayo unayachukua kama vile ulivyokuwa umefanya katika maua ya mtulatula au mndulele, unaweza ukayatwanga twanga vile vile kama jinsi yalivyo na ukaweza kuogea vile vile, isizidi isipungue siku 3, labda izidi zaidi ya siku 3, lakini vile vile ukiogea siku 3 inakuwa umekamilisha dozi, na hapo utakuwa umeng'ara kabisa, sura yako ni angavu, vile vile utakuwa tayari kabisa kwa kuolewa, na mwanaume ambaye atahitaji kukuoa hata kuja kukudanganya, hata kama alikuwa anakutongoza kwa kukudanganya, lakini akikuangalia katika muonekano wako, sura yako, basi mwisho wa siku akiondoka hapo atakuwa na mawazo mengi sana na atakuwa na mhemko mkubwa sana kwa kutaka kukamilisha hilo jambo ambalo alikuwa ameliongea. Kwa sababu kwanza hizo dawa ukishatumia, tukumbuke kabisa mwanzo umetoa nuksi, alafu ya pili umeweka mvuto. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama ukiongea naye ndo kwa mara ya kwanza, usishangae ukaona kama vile anaharakisha sana, bana hili jambo tulifanya kwa wepesi, kwa haraka mno. Lakini sasa ujue kabisa kwamba wewe ulichokifanya, lengo lako na makusudio yako nini, ndio hayo matokeo yake ambayo yanaweza kwenda kutokea. Wengi najua mmehangaika sana, wengi ambaye mliniomba niwalitafutie dawa hii, ndio hii hapo imeshapatikana. Na kwa wale ambao hamjaiomba na mlikuwa na uhitaji au ulikuwa unajua kabisa kuna rafiki yako ama ndugu yako anahitaji, basi dawa ndio hii hapa imeshapatikana. Niwashukuru sana kwa nanyi ambaye mmejaribu kuwa nami kwa kipindi chote ambacho nawaletea dawa hizi kwa alama au kwa vitendo kabisa ili uweze kuelewa. Niwashukuru sana. Ila kwa wale ambaye ndio mnajiunga kwa mara ya kwanza, niwaambie karibuni sana. Hapa dawa zote zile ambazo unazifahamu zinaweza kupatikana, na vile vile wewe ulizia dawa yako ambayo unahitaji inaweza ikapatikana na ukapata msaada mkubwa kwa kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Nikukaribishe sana kwa wewe ambaye ndio unajiunga nasi kwa mara ya kwanza. Ila kwa wewe ambaye bado kujiunga nasi ni rahisi mno, ni kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Hapo tayari unakuwa mwanafamilia na utakuwa pale tu tukiupload utakuwa ukiweza kujipatia video yako kwa wakati kabisa unaostahili. Karibuni sana, karibuni sana. Niwakaribishe sana kwa wale ambao ndo mnajiunga nasi kwa mara ya kwanza. Basi mpaka katika video nyingine ama tiba nyingine, niwaambie kwa heri.